Mambo mengi yameongelewa sana, especially mambo ya defilement cases within Vihiga County, na hiyo tunakemea. Cases zote ambazo zimekuwa reported za defilement tuna investigate na tuko mwelekeo mzuri. Hivi karibuni niko na hakika ya kuwa culprits watapelekwa kotini. Kama ile kitendo ilifanyika pale Vihiga, kuna msichana moja alikuwa defiled na then she was murdered. Hiyo ilikuwa ni kitendo mbaya sana, but ninajua hivi karibuni DCIO ako na information, tutapata watu wenye walihusika na hiyo kitendo na tutawachukulia hatua. Na mambo ya defilement cases isije ikawa itakaliwa kwa chini ya miti kwa kiongozi yote, kuanzia chiefs, assistant chiefs ama OCS, ati mnakaa chini kudiscuss kesi ya defilement vile mnaweza kulipana. Hiyo kitu haikubali mahali popote. Na mtu yote mkipata anataka kunegotiate mambo ya sexual offenses na wazazi wa ule mtoto amedhulumiwa, mpige report mara moja na tutachukulia hatua mpaka hata wale maofisa wenye wanataka kujihusisha na mambo kama hizo. Sehemu kama Kambogi, nimesikia hata kuna maofisa pia wengine wa polisi wanajihusisha na mambo ya defilement, na already action has been taken, watapelekwa kotini hivi karibuni. Nobody is exceptional. Mtu yeyote, uwe wa serikali, uwe ni raia, uwe ni nani, ambaye unashika mtoto mdogo, tutakuchukulia hatua na hatutakusamea hata kidogo.
Nikikupata nitakusukuma kotini na utafungwa maisha. Na hizo kesi zenye mkubwa ametaja hapa, tuko in advanced stage ambaye siwezi taja hapa. Wa culprit tunawakaribia na lazima tutawasukuma kotini na itakuwa example. Kama wewe unajua ni mwanaume unashika wasichana wadogo, wewe jua maisha yako sasa inakaribia kwenda kufungwa maisha jela.
Because ni jambo la aibu sana kwa kaunti yetu kuwa ndio kaunti ambayo iko na visa mingi ya defilement. Lakini sisi natoa ilani kwa wale ambao wanahusika. Mkipatikana vile mlisikia security wakisema hapa, utafungwa maisha. So wale ambao wanahusika na hili kitendo kibaya, mjihadhari. Na kama utaenda kwa court alafu uachiliwe ukurudi nyumbani, sisi tutaona vile kudeal na wewe. Wajua, tukishindwa njia ya kawaida, tutatumia njia zingine. Tutadeal na mtu huyo ni mhalifu, na hatuwezi kuacha mtu mhalifu kama amefanya kitendo, sisi tumejua alinajisi mtoto, alafu arudi tena kwa community. Hiyo hatutakubali, hatutakubali. Tutadeal na yeye kwa njia ingine ya kienyeji, na mnajua hiyo njia, tutadeal na yeye.